Eh?
Habari yako?
Safi.
Wema.
Safi.
Nimekupigia simu
Ndio.
kwanza nikupongeze
Ndio.
kwa kazi yako ambayo unaendelea nayo kwenye jimbo la Mpwapwa
Ndio.
ya kuendelea kuoperate uchaguzi vizuri sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana madam.
Vipi Ng'ambi, umefanikiwa?
Eh?
Umefanikiwa Ng'ambi?
Ng'ambi nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Vipi?
Nimeenda pale walikuwa wanajiorganize kutaka kuandamana, of course walikuwa washafika Ng'ambi kutoka Tanzania. Nimeenda nimepiga mabomu pale kama niko nafuu. Kamata watuhumiwa kama 12 hivi. Mpaka sasa hivi wamefyeka, funga maduka yote ya Tanzania pale. Nikamwambia kwenda kuna kununua wala kuuza. Wote funga maduka nenda kalale. Yaani kama tuko Somalia vile.
Sawa kabisa.
Mpaka sasa hivi hakuna aliyejitokeza, kimya kabisa.
Kimya kabisa.
Kimya kabisa, Ng'ambi imetulia kama maji mtungini.
Safi kabisa. Berege na Chitemo.
Berege na kwenyewe nimefika. Nimefanya harassment ya kufa mtu. Wote wamekimbilia milimani, nimefanikiwa kukamata wanane.
Nane.
Na kumetulia sana. Na akiwa yule mgombea ambaye ndio alishawishi watu wachome pikipiki, naye nimemkamata.
Ukamkamata.
Yuko ndani sasa hivi ninapozungumza mimi na wewe.
Nice. Chitemo.
Chitemo kweli kwa leo Chitemo sikufika kwa sababu sikupata zile message za nini, lakini nilikuwa naongea na mwenezi akasema sio kuna mtu alipigwa. Nikamwambia sasa niunganishe naye huyo aliyopigwa ili nipate reference ya kwenda kukamata wale wahusika. Lakini kwa wale kwa sababu harassment hazikuendelea sikufika, ila nimefanya harassment Berege na Ng'ambi tu, wale ndio nimekomesha. Na Chitemo mpaka leo sijasikia simu zaidi ya mwenezi kuniambia kwamba kuna mtu alipigwa jana. Kwa hiyo nimemwambia, akaniambia ataniunganisha na huyo mtu.
Aha. Kwa Berege pale watu wa kuwakamata wameisha.
Yaani bado sasa nimemwambia mwenyekiti sasa afanye, kwa sababu nilichokifanya leo nimeenda kufanya harassment ya pamoja. Yaani watu wote wajue kwamba serikali ipo. Kwa hiyo alikuwemo asiokuwemo. Lakini nilichomwambia mwenyekiti sasa atafute watu, kwa sababu nimefanikiwa kumkamata nani mgombea. Hilo ndio nilichofurahi. Lakini nimemwambia atafute sasa wale anahisi kwamba ndio walihusika moja kwa moja, ili sasa tuende kwa strategy zingine, sio kama tulivyoenda leo kupiga mabomu na kukamata. Sasa tutakwenda usiku, tutakuwa tunapiki mmoja baada ya mwingine, baada ya kunipatia hiyo orodha. Bwana Sila ambaye ni mwenyekiti wa pale.
Na Sila.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo pale Berege na ni mgombea wetu wa CCM ametangazwa.
Yeye ametangazwa, yes.
Ametangazwa.
Kimsingi Berege, Ng'ambi, wagombea wote wametangazwa na wameshinda kwa kishindo tu.
Hongera sana.
Nakushukuru sana madam.
Sawa.
Asante sana.
Sasa
Ndio.
mimi nina jambo moja la kukwambia.
Ndio.
Unaongea na dada mmoja hivi. Mimi naitwa Neema
Ndio.
wa Chadema.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka nijue picha halisi ya matendo yako ambayo unaendelea kuyafanya, na najua mimi ni mmoja wapo unanitafuta, na nimekuwa hapo Mpwapwa takriban miezi miwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umekuwa ukitenda vitendo vya kifalafala sana hapo.
Sasa ukitukana hivyo ndio maana nakukamata. Yaani kwa sababu siko kwenye jinai.
Yaani sikiliza, sasa sikiliza nikwambie, tulia kwanza nikwambie.
Yaani hapo ulivyonitukana tayari ni kosa la jinai. Kwa hiyo nikikukamata tena nitakukamata.
Sikiliza.
Unaona? Yaani sasa unatafuta makosa mwenyewe ya jinai alafu unalalamika.
Yaani mimi sasa sikiliza nikwambie kitu.
Yaani ukitafuta makosa ya jinai mama, tutakukamata tu.
Sikiliza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Kama hao mafala wenzako hao nani wa Ng'ambi, makosa ya jinai tumekamata, Berege tumekamata, pamoja na mgombea wako tumekamata, kwa sababu wanatenda makosa ya kijinai.
Wewe ni fala wewe, na kwa taarifa yako sasa nikwambie kitu. Jinai iko wapi? Wewe kuja kupiga watu na mabomu pale sio jinai.
Sasa kwa mfano ulivyonitukana fala, sio jinai hilo.
Nakwambia wewe ulivyotukana wewe ukasema mafala, wananchi wenye haki zao unahitaji mafala.
Nakuuliza tu. Haya, kuchoma pikipiki za watu, sio jinai.
Wananchi wewe kupiga wananchi bila hatia mabomu, wewe sio ufala huo?
Nakuuliza, kuchoma pikipiki za watu.
Na kuuliza swali wewe, kupiga wananchi mabomu bila sababu ya msingi, wananchi ambao wamekaa wanasubiri matokeo ya uchaguzi ya halali, sio ufala huo?
Unaona tena umetengeneza kosa lingine hilo. Hilo la tatu hilo.
Sasa nitafute unikamate.
Haya, nakutafuta kweli na nitakukamata.
Nitafute alafu nitumie askari wako usiku kama kawaida yako, nikamate.
Sawa. Sawa.
Senge wewe.
Ni kosa la tatu.
Endelea kuhesabu na mabosi wako waliokutuma waambie, kwa sababu wewe umekuwa ukioperate huo uchaguzi as if wewe ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na tangu tumekuja hapo Mpwapwa Ulikuwa unaonyesha direct uko tayari kusupport Chama cha Mapinduzi, na leo nimehakikisha unajitamba.
Kosa la na kurekodi. Nini? Sasa Wewe si uko Kongwa, mimi nitakufuata huko Kongwa. Nikwambia Kongwa, mimi nitakufuata, nitakukamata.
Nifuate hata sasa hivi kwa taarifa yako. Sasa kwa taarifa yako nipo Mpwapwa hii hii. Upo.
Umeelewa bwana? Na wale wenzako wengine waliochoma zile pikipiki nitawakamata.
Nipo Mpwapwa hii hii.
Umeelewa bwana? Wale wanaotaka kuandamana bila vibali watakamatwa.
Nakwambia hivi, kila jambo lina malipo yake.
Umeelewa? Na wewe ulionitukana fara msenge utakamatwa.
Wewe unajitambishia bunduki. Si unajitambishia bunduki.
Hizo sio sheria, hizi sijazitunga mimi mama, hizi sheria za nchi.
Kuna maisha.